Hello, this is GlobalLaunch na hii ni kama kawaida mwendelezo wa video za mafunzo kuhusu cryptocurrencies na jinsi gani tunaweza kusaidiana katika space hii. Sasa hapa kuna vitu viwili nataka nitahadharishe. Huwa tunatoa video fupi na inayoeleweka. Vitu viwili nataka nitahadharishe. Kwa sasa project nyingi zimekuwa zikihitaji ufanye TON transaction ili kuwa eligible au kustahili kupokea nini ile airdrop ambayo wanakuwa wanaitoa. Project nyingi zimekuwa na tabia hiyo, lakini kwa asilimia kubwa project hizo hizo ambazo zinakuwa zikihitaji hivyo vitu zimekuwa zikitoa nini airdrop ndogo, bei yake pia inakuwa ni ndogo, yani inakuwa ni kama kahasara, japokuwa wengi huwa hawapotezi kabisa kwamba haurudishi ambacho umekiingiza, lakini kumekuwa na mizungusho sana kwenye airdrop, wengi wakisema kwamba sababu ya haya mambo yote ni kutokana na Bitcoin fall, yani Bitcoin imekuwa iko bei ya chini, huko vita hizi za Israel na mataifa mengine, Malaysia na vitu kama hivyo. Lakini nini cha maana sasa? Kikubwa hapa tunachotaka kutahadharishana ni kwamba kama project yoyote umeambiwa fanya TON transaction, hakikisha usifanye mpaka pale project inapokuwepo karibuni kuingia sokoni, au usifanye kabisa, kwa sababu kuna ile wanasema kwamba asiye ambaye hajafanya TON transaction unaweza usikose kabisa, ila isipokuwa utakatwa kwenye zile nini, zile airdrop point zako, ndo watapofanya nini kukata zile yale makato ambao wengine walifanya na wewe haukufanya. Kwa hiyo make sure unaachana nayo ili kujiepusha na hasara zingine zote, kwa sababu kwa yule ambaye anaweza, ambaye au ana uwezo wa kufanya, anaweza yeye akafanya kama kawaida, ili kufanyaje, kujiwekea ule uhakika, kwa sababu wanawaita wale ma risk takers, wale ambao wapo able ku take risk, unaweza kuendelea ku take risk na kufanyaje na kujihakikishia airdrop, kwa sababu pia project nyingi hazione userious wake haujulikani, hazieleweki, yani ndio hivyo. Kwa mfano kama hii ni X Empire ambayo badala ya kuingia sokoni juzi hapo ili walileta tena, hii ni phase nyingine ya mining ambayo katika phase hii wenyewe wanaita chill phase, lakini ukiangalia hapa kwenye airdrop bado pia kuna vitu vya make TON transaction. Wakati huo wengine washafanya, lakini bado kuna hii statement mtu anatakiwa aweke atume hela ya makato au TON transaction. Kuhakikisha ufanyi TON transaction mpaka pale ambapo utajihakikishia kwamba hii ni project ambayo pengine inaweza ikalipa zaidi ya zile ambazo zimefanyaje zimepita. Kwa hiyo hakikisha unafanya hivyo, lakini pia ukiona project na watu wengi sana, usije ukawa na matumaini kwamba itakuja kuwa na bei nzuri. Project zenye watu wengi sana zinakuwa sio, haziwezi kaja na bei nzuri, kwa sababu kuwalipa watu wote hao hela yake inakuwa ni kubwa. Kwa mwisho wa siku project wao pia nao target zao zinakuwa zinafeli, wanaambulia kuwalipa nini? So make sure unafanya hivyo.